Moi, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga.
Mobutu Sese Seko alizaliwa katika Kongo ya Ubelgiji mwaka wa 1930. Kijana baada ya shule alijiunga na Force Publique, yaani jeshi la kikoloni la Wabelgiji katika Kongo. Hadi mwaka wa 1956 akafikia cheo cha staff sergeant, akaacha jeshi na kufanya kazi magazetini akishiriki katika siasa. Baada ya uhuru wa Kongo, serikali ilimpa cheo cha kanali. Katika nafasi yake kama mkuu wa jeshi la Kongo, alishirikiana na Rais Joseph Kasavubu katika uasi dhidi ya waziri mkuu wa kwanza Patrice Lumumba aliyepinduliwa tarehe 14 Septemba mwaka wa 1960 na kuuawa baadaye. Mwaka wa 1965 Mobutu aliamua kupindua Kasavubu akachukua urais mwenyewe, na mwaka wa 1970 alijirudisha ofisini kwa njia ya uchaguzi uliopangwa naye mwenyewe. Mwaka wa 1969 akakandamiza upinzani wa wanafunzi wa chuo kikuu kwa nguvu ya kijeshi. Baada ya kuwa wanafunzi wengi, aliamuru 2000 wengine waingie katika jeshi ili wajifunze nidhamu. Miaka wa 1970 na mwaka 1971, Mobutu alitangaza kile alichokiita kampeni ya utamaduni wa Kiafrika. Alibadilisha jina la Kongo kuwa Zaire na raia wote waliagizwa kuacha majina yao ya Kikristo yenye asili ya Ulaya na kutumia majina ya asili ya Kiafrika. Suti za kizungu zilipigwa marufuku na rais mwenyewe alianza kuvaa suti zilizoiga mfano wa Mao Zedong. Mobutu alianza kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, yaani shujaa mwenye enzi asiyeshindikana. Kiuchumi, alitaifisha makampuni ya kitaifa mara nyingi za kuzikabidhi kwa ndugu na wenzake. Lakini hadi mwaka wa 1977 hali ya uchumi ulizorota kiasi cha kumlazimisha kuwaomba wageni warudi tena. Chini ya Mobutu, nchi kubwa ya Kongo Zaire ilirudi nyuma. Mobutu alijitajirisha kupita kiasi wakati nchi yake ilioza. Mwaka wa 1984 mali yake binafsi nje ya Kongo ilikadiriwa kuwa dola za Marekani bilioni 4. Nchi kubwa za magharibi kama vile Marekani na Ufaransa walimvumilia na kumsaidia kwa sababu alionekana kama mwanasiasa anayepambana na ukomunisti na harakati za ukombozi, kwa mfano Angola. Wakati wa kuporomoka kwa Umoja wa Kisovieti, nchi za magharibi hawakuona haja tena ya kumsaidia Mobutu. Tangu mwaka wa 1990 alipaswa kukubali vyama vya upinzani hata akijaribu kuendeleza udikteta wake. Katika mwaka wa 1996 na mwaka wa 1997, waasi walioongozwa na Laurent Kabila walienea katika mashariki ya Zaire kwa msaada wa nchi jirani Uganda na Rwanda. Mobutu alipaswa kumkubali mpinzani wake Etienne Tshisekedi kama waziri mkuu, lakini jeshi la Kabila likaendelea kusonga mbele. Tarehe 16 Mei mwaka wa 1997, wapinzani walitua uwanja wa ndege wa Lubumbashi na Mobutu aliyegonjeka alikimbia nchi. Alikufa nje ya nchi huko Morocco tarehe 7 Septemba mwaka 1997. Kabila alikuwa ameshaingia tayari Kinshasa tangu tarehe 20 Mei mwaka wa 1997 na kuchukua utawala. Mimi na